Karibu Tabora, karibu Toronto.
Kauli hii imetolewa na Waislamu wa msikiti mkuu wa Ijumaa uliopo Gongoni manispaa ya Tabora mara baada ya kujitoa mhanga kumlipia faini ya 100,000 Margaret Mlisho, mkazi wa kijiji na kata ya Kigwa wilaya ya Uyui, aliyehukumiwa kifungo cha miezi 6 akiwa na mtoto wake wa miezi 9 kwa kosa la ugomvi na jirani yake wakigombania simu, huku wakimwacha mwingine aliyehukumiwa kifungo cha miaka 20 akiwa na mtoto wake wa miezi 8. Sheikh Shaban Salum ni imamu wa msikiti huu, anaeleza kilichowasukuma kumwokoa mama huyu na mtoto wake.
Lakini huruma kubwa ya kwangu na Waislamu ambao wa msikiti wangu ni kwa sababu ya mtoto mdogo huyu, kwa sababu magerezani sio kwa anayefungwa gerezani anakosa. Kuna wengine umesingiziwa na kadhalika, na kuna wengine mpaka wanahukumiwa hukumu ambayo hata Kiislamu haitakiwi kuwachoma moto, jambo ambalo Uislamu umelikataza kabisa mwanadamu kuhukumia tukio kama hilo. Kwa hiyo kwenda kuwatembelea, kuwafariji, kuwanasihi, basi watanasihika, watabadilika kitabia, na hatimaye wakija kutoka wanaweza kuwa ni raia wema na waja wema, na wakawa nguvu kazi njema kwa ajili ya taifa na jamii kwa ujumla.
Baadhi ya waumini, Shabani Mtua alipogwa maarufu kwa jina la Ali Baktauni pamoja na Sheikh Shaban Salum wanaeleza mtazamo wao na ushauri kwa serikali.
Haya, mtoto kama huyu atakiwa apate pampazi, si ahudumiwe hivi, ahudumiwe vitu vidogo vidogo vina yake ya mtoto. Uji mama ana sketa mbili kama lesheni yake ya kunywa uji. Sasa mtoto alikuwa anapata wapi lesheni yake? Au mahakimu wanapowafunga hawa kina mama na watoto wadogo, huwa wanawaandikia lesheni zao za gerezani, au inakuwa ni hisani ya mkuu wa gereza kwamba ukaja na mtoto tumuongezee lesheni? Na waziri wote wa mambo ya ndani ya nchi anatakiwa afanye ziara kwenye magereza au aunde tume maalum.
Kwa mimi nawahusia kwanza Waislamu wenzangu, tuwe tuna utamaduni wa kwenda kutembea. Tutembee kwenye magereza, tunajifundisha, afu tunawaona waliomo mule ndani wanahitaji misaada gani. Sasa tutizame uchungu ule wa watoto wamo ndani. Inakuwa naye anahukumiwa kama kakosa. Na yuko mwingine kabaki mtoto mule ana miezi 8, mama yake kafungwa miaka 20. Serikali au adhabu ni halali na ni haki kwa lilo alilofanya. Lakini kuna sehemu ukitizama mtoto naye anakuwa anapata adhabu.
Kwa hiyo wanaitoa hukumu pia waliangalie hilo, waangalie makosa, waangalie yule anayemhukumu ana mazingira gani, kwa sababu kama binti hapa wangeangalia mazingira yake, hata ingefungwa labda kifungo cha nje ingekuwa ni nafuu, kwa sababu wangemwangalia huyu mtoto. Manake mtoto mdogo kwenda kukaa jela na mzazi wake, vile vile kisaikolojia ni athari kubwa kwa mtoto, kwa sababu athari inaanzia mbali.
Margaret Mlisho akiwa na mtoto wake wa miezi 9 awali amesema hakutegemea kama kosa la ugomvi wa simu na jirani yake lingempeleka jela miezi 6, na ukizingatia hali ya kiuchumi, yeye pamoja na familia yake hawakuwa na pesa hiyo 100,000 ya faini mahakamani ili mlazimu kutumikia kifungo chake na mwanaye. Anawashukuru Waislamu kwa upendo wao.
Kwa uwezo wake Mungu nawashukuru Waislamu kunitoa kwenye kifungo.
Wahenga walinena uchungu wa mwana ajuaye ni mzazi. Je, uchungu wa mzazi nani anajua? Idi ni Dudu, Tabora.
Kwa usafiri wa uhakika, salama na raha mustarehe ukiwa mkoani Tabora ni NBS Classic pekee. Tuna mabasi ya kisasa kwa safari za kwenda na kurudi katika mikoa ya Arusha, Dar es Salaam, Dodoma, Kigoma, Mwanza, Mpanda na Morogoro kila siku. Ukisafiri pamoja nasi tunakuhakikishia usalama wako pamoja na mizigo ulionayo, huku ukipata vinywaji pamoja na taarifa za kuvutia kupitia TV zilizopo ndani ya mabasi yetu. Tiketi zinapatikana katika maeneo yafuatayo: Arusha, Ngarenaro, kona ya Nairobi 0758315641, Dar es Salaam, Magomeni Mapipa 0757404570, Mwanza, Nyegezi stendi 0782459423, Dodoma CBE 88 na 4 Ways 0754770737, Morogoro stendi ya Msamvu ofisi namba 19 0684255530, Kigoma Mwanga Nguruka Gesti 062081 17027. Mpanda stendi kuu ya Mizengo Pinda, ofisi namba 18, na Tabora stendi ya zamani nyuma ya NBC 0712893193. Kiloleni gereji ya NBS 0768168629. Pia
Suden, njia panda ya Dar es Salaam.
kwa simu namba 0765426731. Mbali na usafirishaji wa abiria, NBS Classic tunasafirisha mizigo na vifurushi kwa usalama na uhakika kote katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Karibu NBS Classic. Asante kwa kuchagua na kuamua kusafiri kupitia mabasi yetu
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika.
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.